Watu wanadamu wamekuzoea, Mungu ana change position. Mungu akiona wanadamu amezoea ushuhuda yako, anakupea next level of testimony. Haleluya. Napenda huyu Mungu maana yeye ni Mungu ambaye hana njia moja peke yake. Yeye ni Mungu ambaye hajachanganyikiwa. Yeye ni Mungu ambaye hajashindwa kuokoa mwanadamu. Huyo Mungu aliguza Musa.
Amen.
Sikia mstari wa 10 vile inasema.
Mstari wa 10 inasema, wakamwona Mungu wa Israeli,
Aha. Wakamwona Mungu wa Israeli.
Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyishiwa kwa nyakuti za mawe, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
Aha. Yes. Mstari wa 11.
Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wazee wa wana wa Israeli.
Aha.
Nao wakamwona Mungu wakala na kunywa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo sikula na kunywa mbele za Bwana. Maana Biblia inasema wakamwona Mungu.
Amen.
Wakamwona Mungu.
Amen.
Walikuwa hawatarajii kumuona Mungu. Maana walikuwa wameambiwa na baba zao, yeyote atamwona Mungu lazima atakufa. Lakini Bwana akasema siku hii watakuja wataniona, na siku niona pekee watakula na kunywa mbele zangu. Si Bwana akuandalie meza mbele zake kwa jina la Yesu. Akupe ushuhuda kwa jina la Yesu. Waliofikiria Mungu wako amekufa, leo waambie Mungu wangu ako hai. Mungu wangu anaandaa meza. Mungu wangu ananiandalia chakula. Maana Biblia inaniambia walibeba chakula, lakini inaniambia wakakula chakula. Maana Mungu alifanya jambo la kuwashangaza.
Amen.
Akawapa surprise.
Amen.
Yaweza kuwa unaona utaenda mbele za Mungu leo na urudi kama kawaida nyumbani. Surprise is on the way.
Amen.
Yaweza kuwa ulikuja umkesha ukisema ninakuja tu nivuke mwaka, lakini kuna habari njema juu yako, hautavuka tu mwaka, bali Bwana atakupa surprise.
Amen. I receive.
Mungu atakupa surprise.
I receive.
Kile unaona kiwezekani kwako, ambia Jehova atakutendea.
Amen.
Maana Bwana aliwashangaza, wakaona Mungu, lakini hawakufa.
Amen. Amen. Mm.
Oh, napenda yule Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tuendelee mstari wa 12.
12.
Aha.
Bwana akamwambia Musa, njoo huko juu kwangu mlimani.
Bwana akamwambia Musa, ati kumbe kuna kwa Mungu.
Mm.
Ati njoo wapi?
Huko juu Kwa mlimani.
Wapi? Kwa nani?
Kwa Mungu.
Si kwa shosho, haleluya. Si kwa president wa Kenya, shakata. Si kwa MP wa Marsabit, haleluya. Si kwa yeyote ambaye ameumbwa na mwanadamu. Akaambia Musa, njoo kwangu mlimani. Si Mungu akualike kwake katika jina la Yesu. Fikiria ukiwa mgeni wa Jehova. Fikiria ukiwa mgeni wa Mungu. Akwambia mwanangu njoo, nataka nikupe vitu vya mbinguni. Umezoea vitu vya dunia, leo karibu kwangu. Sijui utalala kwa kitanda aina gani, sijui utasikia sauti aina gani, lakini atakayeenda mbele za Bwana atakuwa mtu tofauti. Naomba Bwana akufungulie mlango. Yesu akasema kwa nyumba ya baba yangu kuna nyumba nyingi sana. Najua kuna nyumba kule mbinguni, na hata kabla kuja kufa Bwana tupe experience yake, atufikishe mahali anakaa, maana tukifika pale mambo itabadilika.
Amen.
Musa akaitwa na Mungu. Wakati wa kwanza Mungu alitokea kwa kichaka. Leo akamwambia si kichaka ni mwanangu, kuja kwangu. Kuja kwangu mwanangu. Yule Mungu wa Musa tunamwabudu siku ya leo. Yaweza kuwa ulitoka kwako ukisema ninaenda mlima Sayuni. Mungu anakuambia kuja kwangu mwanangu. Maana fungua moyo wako, fungua mawazo yako ya kwamba haitapimwa na mawazo ya mwanadamu, haitapimwa na vile umezoea Mungu. Ambia Bwana niko tayari, maana najua unaweza kunikaribisha.
Isha kwako, maana Mungu anataka kutushangaza.
Amen.
Haleluya. Kasema nini? Kwangu uwe huku. Eh? Ati uwe wapi?
Uwe huku. Huku.
Uwe. Ambia mwenzako uwe.
Uwe.
Sio upitie. Ufanye nini? Ukuje ukae kae.
Ukaakaa.
Ukae kae.
Ukaakaa.
Ambia mwenzako nitakaa.
Nitakaa kwa uwepo wake.
Sitaenda na kutoka.
Nitakaa kwa uwepo wake.
Miujiza itakayokuja juu yangu itakaa, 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 itakuwa kawaida.
Nitakaa. Nitakaa. Nitakaa.
Mungu amesema sitaenda tu nitoke, nitakaa kwake.
Eh.
Mungu anakuita siku ya leo, anataka kushangaze.
Oh yes. Amen.
Fungua tu moyo wako mbele za Bwana, mwambie niko tayari Jehova, kile unataka kufanya usijizuilie Mungu.
Amen. Oh yes.
Ambia moyo wako kile Mungu unataka kufanya usijizuilie Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu ako pamoja nasi.
Amen.
Aha. Mstari wa 13.
13 inasema Musa akaondoka na Joshua mtumishi wake.
Aha. Ehe. Ndio.
Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
Ehe.
Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni, Aroni na Huri wapo pamoja nanyi.
Ehe. Yes. Aha. Tazameni. Yes.
Kila mtu aliye na neno na awaendee.
Aha, Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kikundi cha wazee. Nataka niwe Joshua.
Nakataa.
Nataka niwe Joshua. Aya, Musa hutaniacha.
Hey.
Musa ukienda hutaniacha. Maana wazee waliachwa nyuma.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Wakaambiwa nyi kakaeni tu hapo, lakini nataka niwe kama Joshua. Mahali ambapo Roho wa Mungu anaenda. Nataka niende mahali Roho wa Mungu anaenda. Maana hapo ndipo pana Mungu. Piga mwenzako mwambie kuwa kama Joshua. Kuwa kama Joshua na Musa.
Niwe kama Joshua.
Oh! Nabii wa Bwana ukipanda usiniache nyuma, nitakuwa ninaenda.
Yes.
Haleluya. Maana Joshua akaamua, Musa akamwambia ndugu yake Harun na Huri, kaeni hapa, lakini Joshua tutaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matthew na Dominic tusiachwe nyuma. Ndugu, mimi sema mimi siache. Yaani Musa akachukua Joshua. Haleluya. Sikuwe na moyo wa Joshua kwa jina la Yesu. Joshua ni mtu ambaye anasema nitasimama na Musa, iwe mbaya iwe mzuri, iwe nyeusi iwe nyekundu, tutaenda.
Amen.
Joshua ni mtu anasema nitapigana vita ni kwa sababu ya Mungu. Joshua, naomba upatikane kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Joshua ni mtu ambaye anasema sitaangalia mambo yangu, nitaangalia mambo ya Jehova.
Amen.
Maana wazee walitosheka kuona miguu ya Mungu, lakini Joshua akaendelea kupanda, akaendelea kupanda na Musa. Naomba upande kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba kuna wale wameshikwa mkono, Roho wa Mungu akawatembelea.
Amen.
Ile mkono ilishuka juu ya mtumishi haijabaki kwake pekee, na wale wamepokea iwe permanent kwa jina la Yesu. Wale wamepokea iwe permanent, ya kwamba nabii wa Bwana ukiingia kiroho tunaingia pamoja, niweze kukamata mambo ya Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Naomba roho ya Joshua itushukie kwa jina la Yesu.
Amen.
Wazee wakaachwa nyuma.
Aha.
Naomba Mungu asituache.
Nakataa vikao ya wazee.
Sema mimi nakataa.
Nakataa vikao ya wazee.
Wazee Musa akaona nikienda na wao wanaweza picha mbele ya Mungu, acha wakae kae hapa. Haleluya.
Wanapenda utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni wa kuchoma? Ameza, okay. Mimi si wa kuchoma picha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 15.
Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikisha mlima.
Aha. Haleluya. Ati nani akapanda?
Musa.
Yaani wingu ilikuwa inangoja nani apande?
Musa.
Wingu la Bwana likakungojea. Bwana Yesu Kristo.
Asifiwe.
Amen.
Katika neno hili napata neno moja tu, ya kwamba wingu la Bwana linaongojea mwanadamu afike.
Amen.
Neno wingu la Bwana likishuka juu yako katika jina la Yesu. Kila wakati ukiona wingu unajua ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Kama wakati tumemwabudu Bwana, nikaona wingu la Bwana limetanda mahali hapa, nikajua Bwana ametufunika na uwepo wake.
Amen.
Dakika chache nabii wa Bwana akasema, oh, tucheke in the spirit.
Amen.
Ninaomba wingu la Bwana likishuka likupate ndani, lisikupate nje, ndugu yangu, maana Biblia inasema Musa alipopanda ndipo lile wingu likashuka. Ninaomba uwe sensitive in the spirit. Ndugu yangu, acha nikueleze leo. Unajua pasa, naomba watu kujeni mpokei, maana uji we, haleluya. Hii wingu itakuja lini tena? Hii wingu itakuja siku gani tena? Ah, usinyamaze, usikae muungwana. Wakati Bwana anatembea, sema ni zamu yangu, ni zamu yangu, nitaenda. Wingu la Jehova kulipata si rahisi. Wingu la Mungu kushuka, wapendwa, acha nikwambie, sio rahisi, inahitaji mkono wa Mungu.
Amen.
Ndiposa tumeanza na we worship, tukazama, Mungu akafurahishwa, akaona hao watu wako tayari, ndipo akashukisha wingu lake.
Amen.